Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia, usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Pia usisahau kushika alama ya kengele. Kila nitakapokuja kwenye video hii utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo naelekeza wale ambao wana nyota mbaya, wale ambao mambo yao hayaendi vizuri, wale ambao wanataka kumuita mpenzi wao, wale ambao mambo yao yamekuwa hayaeleweki, na wale ambao wanataka ndoa, wanataka wastirike. Njia hii ni salama kabisa na haina madhara yoyote, na mtu yoyote anaweza kutumia katika mambo yako yote ambayo yanakusibu. Jinsi ya kufanya, tafuta sufuria jeupe au unaweza kutumia bakuli, lakini hakikisha liwe jeupe kama la kwangu hivi unavyoliona. Pia tutaweka maji. Okay. Sharti ya haya maji, sharti yake kubwa, haya maji yawe yamelala, yani mfano kama mimi nilivyomimina kutoka katika chupa yangu. Ni maji ambayo nimeyalaza katika chupa ambayo leo nimekuja kuyafundishia. Na wewe katika kuyatumia utabidi uweke maji sehemu, alafu kesho yake ndiyo uyatumie kama dawa yako. Au kuna maji ambayo yako tu unaweza ukatumia. Pia tumia mdalasini kama unavyoona, tafuta mdalasini wa miti, usitafute mdalasini wa unga. Tutaweka miti yetu kidogo kabisa katika maji yetu. Tayari tushaweka katika maji yetu mdalasini. Pia tutatumia rose water. Maji ya rose water lazima utumie. Kwa hiyo maji hayo jinsi ya kuyatumia, unajua unatumia vipi? Tanunua kopo zima kama hili. Unachukua hili kopo lote, unachukua unaweka katika maji yako ambayo unaogea. Sio maji haya ambayo nimefundishia hivi kidogo, wewe maji yako lazima yawe mengi jamani. Kwa hiyo utaweka yote. Mimi kwa sababu nimefundishia kidogo, nitaweka kijiko kiasi kidogo tu katika maji yangu. Ukishamaliza hapo, ushachanganya mdalasini wako, ushachanganya na maji na rose water yako ambayo wewe utachanganya kopo zima la rose water, yani hili lote lazima liingie katika maji yako. Tutachukua chumvi ya mawe, chumvi yako ya mawe. Tutaweka kiasi kama hicho unachokiona katika maji pia. Hivyo basi tutasubiri maji yetu kwa muda wa masaa 2 mpaka masaa 3, mpaka pale chumvi yetu ya mawe itakavyoyeyuka na pia mdalasini wako utakavyokuwa umeingia vizuri katika maji yako. Kwa hiyo ukishafika masaa 2, chukua ya maji yako uende uoge. Na katika kuoga utakuwa unaoga, usioge kutoka juu, kutoka chini kuja juu, ila utaoga kutoka juu kuja chini kama hivi ninavyojimiminia mimi hapa. Mnaona ninavyojimimina hivi ndio jinsi ya kuoga. Yani unaoga kuanzia kichwani unashuka kwa chini, usipandishe mikono yako kwenda kwa juu, yani kama hivyo, usipandishe hivi, unatakiwa ushushe hivi. Na ukiwa unashusha hakikisha utakuwa unaongea, unasema kabisa nimetoa manuksi, nimetoa mabalaa, nimetoa matatizo, nipate mume. Kama una mpenzi uko naye utamtaja jina lake na kusema unataka kuoe. Au kama mambo yako hayaendi vizuri utataja katika kama mambo yako hayaendi vizuri, pia ukiwa unaoga maji yako haya utakuwa unataja mambo yako ambayo unataka wewe yaende vizuri kabisa. Hakikisha. Kuna mtu anaweza akaniuliza kwa mfano, kama hauna chumvi ya mawe. Kama hauna chumvi ya mawe unaweza kutumia maji ya bahari pamoja na mdalasini pamoja na rose water. Huyo mtu ambaye hana Chumvi ya mawe ndio atumie maji ya bahari mbadala wa chumvi ya mawe. Pia kwenye kuoga, hakikisha hauogei chooni wala hauogei bafuni. Dawa zote huwa zinaogewa nje, na kama hauwezi kuogea nje, unaweza kuogea ndani, lakini ndani utakapokuwa unapoogea hakikisha pawe umeogea kwenye beseni, alafu unaenda kumwaga maji nje. Hakikisha utaoga kwa muda wa siku 7. Na namna ya kuoga, hakikisha kwanza utaanza kuoga na sabuni maji yako. Ukishaoga na sabuni kwa maji ya kawaida utaoga mwili wako na sabuni. Ukishamaliza kuoga mwili wako na sabuni, mwili wako umekuwa msafi, ndio utaanza kuoga dawa yako hii hapa ambayo nakuonyesha sasa hivi. Kama unatumia dawa hii kwa muda wa siku 3 mfululizo, kwa muda wa siku 3 mfululizo unaweza usitumie sabuni ukatumia maji yako haya kila baada kwa siku 3 bila kuoga na sabuni yoyote ile, na utumie kwa asubuhi kabla ya saa 4 haijafika, yani kuanzia saa 12 mpaka saa 4 mwisho, alafu jioni kuanzia mida saa 11 mpaka saa 12 mwisho. Muda huo ndio wewe unaweza kuamua sasa saa ngapi uoge, saa ngapi usioge. Hiyo itakusaidia sana, lakini pia hakikisha unaongea maneno yote ambayo unataka. Siku 7 ni muhimu sana kwa mtu mwenye matatizo makubwa. Alafu pia mje mtuletee mrejesho chini kabisa katika comment section. Wale matatizo makubwa kabisa makubwa kabisa, kuna dawa zingine hazifanye kazi kwa ujaribu nyingi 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 nyingi, huwezi jua ipi itakayokuja kukusaidia. Usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, usisahau kulike pia, usisahau kucomment, pia usisahau kushika alama ya kengele kila ninapopost utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu.